Ndugu yangu mpendwa, nataka nikwambie kwamba mpendwa, magonjwa na vifo vinavyotokea katika familia yako mpendwa, hayo sio jambo la kutisha mpendwa. Unapoona kwamba unapoteza mali zako na utajiri wako mpendwa, labda kumetokea mafuriko katika nchi yako, labda kumetokea kimbunga, unapoteza mali ulizonazo mpendwa, na utajiri wote, vitu ambavyo umevihangaikia miaka na miaka. Nataka nikwambie kwamba mpendwa, kwamba hilo sio jambo la kutisha mpendwa. Jambo ambalo la kutisha ni jambo moja mpendwa, na nataka katika siku ya leo wewe ulitambue ni jambo gani ambalo ni jambo la kutisha katika maisha yako unapoishi kama mwanadamu, kama binadamu mpendwa. Wala nataka nikwambie sio magonjwa hayo unayoyaona yanakumba familia zenu, sio mikosi na laana unazoona katika familia zenu mpendwa, hayo sio mambo ya kutisha mpendwa. Hasa katika siku ya leo nataka nikuibie siri ya jambo ambalo ni ya kutisha katika maisha yako mpendwa. Kwa hiyo sikiliza ujumbe wa leo na pokea ubarikiwa mpendwa, ili kwamba upate kutambua ni jambo gani lililo la kutisha katika maisha yako mpendwa, na ambalo unatakiwa kuepukana nalo. Ubarikiwe, ubarikiwe ndugu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha tena kuungana nami katika kuyapokea maneno ya Mungu. Pendwa, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni furaha kubwa sana tena kuwa pamoja na wewe tunapoendelea kujifunza maneno ya Mungu, tunapoendelea kuyapokea maneno ya Mungu ili kwamba tuwe kama yeye aliyetuita, na huyu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Tuwe kama yeye aliyetununua kwa gharama kubwa sana. Ni Bwana wetu Yesu Kristo, maana ilimkosti kifo msalabani mpendwa, na akafufukana hata siku ile ya tatu. Sasa mpendwa, ubarikiwe kwa kuungana nami, na unaposikiliza mpendwa maneno haya, hasa maneno ya Mungu mpendwa, yale ambayo unaamini, maana utajuaje unapokea chakula sahihi cha kiroho? Ni maneno ya Mungu mpendwa. Utajuaje kwamba ni chakula sahihi? Lazima upime, unasoma mwenyewe, sio kuanza kukurupuka kurupuka mpendwa, ukiamini kwa kuwa jamaa amehubiri injili ya kubarikiwa, sasa ninabarikiwa. Lakini injili za dhambi zimeachwa, zimesahaulika. Kama ninyi mmeshakuwa watakatifu, wa watakatifu hata kumzidi Yesu Kristo, yeye aliyetufia msalabani, ambaye ametufanya tutakasike kwa damu yake mwana kondoo. Sasa mpendwa, ninakusihi kwamba unapopokea chakula cha kiroho cha kweli na unaamini hii ni sehemu sahihi, ni vema washirikishe na ndugu na jamaa na marafiki. Kumbuka mimi siko hapa kutafuta subscribers my friends, kutafuta ma followers, kutafuta watu wafuasi, yani wanaonifuata mimi, na nafanya kitu kimoja tu, ni kuhubiri injili ya kweli, ili kwamba wewe uje hapa upokee chakula sahihi, ili kwamba ukue kiroho, kwa mfuasi wa Yesu mpendwa. Mpendwa, yani nakufanya uwe mfuasi wa Yesu Kristo na uwe mwanafunzi wa Yesu Kristo, sio mfuasi wa dini yako, maana wengi wenu ni wa dini. Sasa mpendwa, kama unaamini hiki ni chakula sahihi, kwa hiyo wape ndugu na jamaa zako wapate kubarikiwa pia. Na pia mpendwa, usije ukawa unasikiliza nusu nusu, unachagua maneno baadhi baadhi. Hapana, sikiliza neno hili na usisikilize kwa akili za kibinadamu. Usianze kuleta mawazo ya binadamu uliyofundishwa. Unaweza kuwa labda ulienda theolojia ukafundishwa, ukaanza kuchambua chambua, jamaa anasemaje hapa? Mbona sisi theolojia hawakutufundisha hivyo? Na ndio maana ndio ilivyo siku hizi. Yani mtu kupata kibali cha kuhubiri neno la Mungu. Wengi wenu mnaamini mpaka mtu aende theolojia. Yes, mnaamini wengi wenu. Na nimeona watumishi wengi wanasema yani kuhubiri vizuri, ukihubiri kabla hujaenda theolojia, ukienda theolojia utaona kwamba uliokuwa unahubiri alikuwa sio sahihi. Kama wewe ulikuwa unahubiri mawazo yako mwenyewe, hauombi, hamtafuti Roho wa Mungu kwamba yeye aongee na watu. Mpendwa, mimi sije hapa niongee mawazo yangu. Naongea kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza. Na ndio maana unasikia hii injili ya kutubu na kutubu inajirudia, na sijisikii kwamba kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza. Yaani ndani yangu, katika roho yangu, siamini, ndio utajua, siamini kwamba kuna siku yoyote mhubiri yoyote anastahili kusimama kwenye madhabahu iliyo takatifu ya Mungu akawahubiria jambo injili zingine, asitamke kwamba mwache dhambi zenu kwa sababu Yesu anarudi. Hiyo mpendwa, sioni kama ni sahihi. Maana fikiria hata mwenyewe Yesu alipowatuma wanafunzi wake Kuhubiri hakuambia nendeni mkaambie watu watoboe kwenye maisha, watoe sadaka na vikumi vingi. Hapana. Nasikia huzuni sana mpendwa, maana napohubiri hivi najua naongea na wengi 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 wenu wapendwa. Sasa nasema msitoe, hapana, sisemi hivyo, sisemi hivyo na sisemi hivyo. Iye anakataa mtu anayekuja kuhubiri injili za kutoa zaidi ya injili ya tubuni dhambi zenu, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Pendwa, urithi wako hauji wao kurithi ufalme wa mbinguni haipitii kwa sadaka. Sadaka yako na kikumi chako. Wachungaji wengi walio kidunia sana wanaposikia injili kama hizi wanaona kama sisi ni wadogo kiroho, ni wachanga kiroho. Wao wanajiona kama wamepata experience, wana experience, wameanza kumtumikia Mungu mwaka 65 au mwaka 70 na mwaka 71. Yaani hata mimi sijazaliwa. Nimezaliwa miaka ya 80 huko. Sasa wanasema huyu ni mchanga kiroho, hajua anavyosema. Pendwa, Roho wa Mungu, wewe, Roho aliye ndani yangu, wewe una umri zaidi ya Roho Mtakatifu aliye ndani yangu mpendwa. Nakuuliza, Roho Mtakatifu kama wewe hauna Roho Mtakafujo. Maana wa hao wanaosema wana experience kwa sababu wametumika miaka mingi. Kwa lugha nyingine wanakuambia wameshazoea mambo ya Mungu, yameshakuwa mazoea. No experience. Maana katika hali ya kidunia, sawa, kuwa na experience, kwa mfano useme nina experience ya kuendesha gari, inamaanisha kwamba umeshaendesha muda mrefu na hii kitu imeshakuwa ni mazoea. Kwa Kiingereza kuna vitu tunaita habits. Yes. Self driving habits. Sijui kama zitakuwaje kwa Kiswahili, lakini wanaoelewa mtaelewa. Yaani ukiwa na self driving habits, yani tayari umeshakuwa na mazoea ya kuendesha kwa usalama. Yaani hiki kitu umeshafanya ni mazoea, yani ndio experience. Utaendesha miaka mingi mpaka ile kitu ije uwe mazoea. Sasa kwa Mungu hakuna mazoea. Mungu wetu ni wa ajabu mpendwa. Yaani mimi katika kila ucha, yani kana neno hili ambalo nakuletea leo mpendwa, sio kwamba sijasoma hii sehemu, nimeshaisoma, lakini nakuja pale naona kama sijawahi kupasoma. Wote niambia labda unasahau neno la Mungu. Unasahau neno la Mungu. Sio kusahau mpendwa. Mungu anakupa ujumbe wa kipekee. Na ndio maana wewe ujumbe nilionao kwako leo mpendwa, labda umeshausikia. Umeshausikia. Au injili au neno hili limeshahubiriwa na mtu mwingine, lakini ujumbe unaokujia unakuja kwa malengo maalum juu ya maisha yako. Ni kwa sababu kuna eneo fulani katika maisha yako unaona wewe unaendelea kufanya tu. Maana wengi wetu hasa Wakristo wa leo tunaendelea kutenda dhambi kimakusudi kabisa. Yaani tunajua kabisa ni dhambi, kwa kukusudia tunatenda dhambi. Mtu ni mwimbaji, yani anavaa kama shetani. Amevaa tight. Hasa wanawake, maziwa yako hivi. Kamwili kamejichonga. Matight. Anaenda kale. Nguo za ajabu zinaonyesha mwili, baadhi ya sehemu za mwili. Wewe unatuambia Mungu, hiyo kauli mnayotumia wapendwa itawapeleka jehanamu. Mimi nasema itakupeleka wewe. Sasa wewe umemvaa Yesu Kristo, umemvaa shetani. Nakwambia vazi uliolivaa ni ya shetani. Wengine watasema, oh, kila mtu ana njia yake ya kupokea wokovu. Hapana bwana. Vipi wapendwa? Hiyo njia yako ya kupokea wokovu njia gani? Njia gani? Wokovu tulionao ni mmoja kupitia Yesu Kristo, Bwana wetu na Mwokozi wetu aliye hai. Haya mambo ya utofauti tofauti yanatoka wapi? Ni mawazo ya kibinadamu. Tunatumia saikolojia kujibu maswali. Wa kidunia wanapotuuliza, mtumishi, unaonaje yule mwimbaji anavaa uchi uchi, anavaa kama wasanii wa muziki wa kidunia wa leo, wa 50% sijui wa nani, wapo wengi wajulikani maarufu hao. Wapo wengi sana waigizaji wa kidunia wao. Kumbuka wako katika ufalme wa giza, kwa hiyo lazima wavae wanavyovitaka, hata wakitembea uchi wale mpendwa. Ndio maana tuko hapa kuwahubiria kwamba mia machafua wao utukufu wa Mungu.
Maana wao hawajui hata kwamba miili yao ni hekalu la Mungu. Hey. Ni hekalu la Mungu mpendwa. Sasa wewe ndugu, wewe ni shemasi ndani ya kanisa, ni kiongozi wa wakina mama. Wewe unaanza mahubiri ya ajabu ajabu, na hivyo mikutano yenu ndio vinakuwa vya ajabu ajabu. Wachungaji, amkeni kiroho. Ona, na wasihi muone kwa macho ya kiroho, sio kwa macho tu ya haya ya damu na nyama ya mwili haya. Hapana. Mtakuta makanisa yenu yamejaa mapepo na watu wa kiroho walishaondoka. Na ndio maana nasema hivi wapendwa, makanisani kuna nuka, kuna nuka wapendwa, kwa sababu mtu ni mwimbaji anazini sasa, halafu anakuja kabisa anasimama kwenye madhabahu anaimba. Kuna watu wameishi makanisani wanazini kila siku enda kwa Mungu, au kila siku ya Jumamosi na Jumapili wanakuja wanaimba. Watumishi wenzangu, wapendwa, makahaba wanatuimbia makanisani, wanasema wewe unaanza kuhukumu ni mahakama mahaba. Mpendwa, kulitaja jina la Yesu Kristo na kusema Yesu sio atupi shida mpendwa, maana tunaangalia umemvaa kweli Yesu Kristo, sio uende kutuambia haangali umemvaa. Sasa kama hamvai, wewe kwa mfano wewe ni balozi wa Canada nchini Tanzania kwa mfano, au nchini Kenya. Wewe uko nchini Kenya umevaa ni balozi wa Canada, umealikwa sehemu, utavaa badala ya kuvaa ile baji ile ya mgeni rasmi ya kwako inayokutambulisha, utavaa nguo inayokutambulisha ya nchi, labda utachukua uvae nguo ya nchi ya Afghanistan, au tuseme nchi ya Ugiriki, ndio utavaa kitambulisho kinachoonyesha kwamba wewe ni wa nchi ya Ugiriki mpendwa. Na nyie ndio Wakristo mlivyo. Wewe kuvaa vazi linalokutambulisha ni wa Yesu, ni wa Yesu. Nasema mavazi hapana mpendwa. Ukivaa vazi la kishetani, na ndo mnajipotosha wengi kwamba hakuna tofauti kati ya shetani na Mungu, kwamba unaposema kwamba Yesu yuko ndani, japo tunaona shetani nje, unatuambia kwamba Yesu na shetani hawa ni ndugu, wanaishi sehemu moja, ni marafiki. Mumeshapotoka wapendwa, mumeshapotoka. Kwa hiyo mnaendelea kutenda kwa kukusudia kabisa, ni makusudi mnafanya hivyo. Wazee wa kanisa, umaraya na waumini, ye waombaji. Mtu nakuta kijana na binti eti ni wa kanisani, eti mnawaita ni wana maombi, wanaomba ni wawili, na wewe mchungaji unasema yes, hao wamekaa kiroho sana. Wapendwa, acheni kujiweka kwenye majaribu. Acheni kuruhusu mambo hayo. Mnatembeleana mpaka saa 6 za usiku. Oh, tulikuwa tunaandaa nyimbo, kuna kawimbo tunatunga, tulikuwa tunakasawazisha sawazisha. Sasa ndio maana tumefika. Njia na mbinu za maovu shetani ni hizo. Ni hizo mpendwa, tunazifahamu, na ndio maana nakwambia mimi siji kukuhubiria injili ya kutoa na kubarikiwa. Mpendwa, baraka yako ya kwanza ambayo ni urithi wako wa kwanza pamoja na Yesu Kristo ni ufalme wa mbinguni. Yeye amekaa kuume kwa Mungu, amekaa amewekwa upande wa kulia kwa Mungu. Na wewe sasa, kuna watu Yesu atawaambia njoo sasa na wewe kuume kwangu, na kuna wengine anawaambia nenda kushoto kwangu huko. Na hao ni mbuzi, na tuna mbuzi wengi walio makanisani, kwa sababu yale makanisa yamekuwa ni sijui nasema ni vibanda au ni zizi, sio zizi za kondoo, ni zizi za mbuzi. Makanisa ya leo, mbuzi wengi, mbuzi wengi, na wachungaji na maaskofu, na mashemasi wote mpendwa, na manabii zenu wa uongo, watu wengi. Oh, nabii fulani kwa kuwa yeye anatoa hela anawafanya sijui anapendwa. Wapendwa, utumishi wa Yesu Kristo hajatuambia tuende kutoa pesa, kutoa pesa. Sasa utaniambia mbona sasa Yesu alimwambia yule tajiri aende akauze vyote alivyonavyo ape Maskini alafu hajamfuate. Umesikia hiyo kauli? Awape masikini alafu akafanyeje? Akamfuata Yesu Kristo. Sasa wewe huyu anayekupa hivyo vitu anamfuata Yesu Kristo? Anamfuata Yesu Kristo? Au anakuambia nakubariki, Mungu ninayemwamini. Oh, ni nani? Pendwa, maombi gani ya kipepo? Kuna Mungu wengi wenye herufi ndogo, M ndogo, M ndogo. Mungu wengi wengi wapo katika dunia hii, na wengi wenu mnaenda kupokea mapepo, mnapewa pesa hizo, mnaona mnaanza maisha ya ajabu ajabu. Sasa mpendwa, nakwambia wewe ulisoma wapi? Wapi wewe unaposema utumishi wa pesa ni utumishi wa kimungu, ni unabii wa kweli? Ulisoma wapi Yesu aliposema mtakapokuwa nendeni muwahubirie watu kwa kuwapa pesa? Kwenye injili gani? Utaniambia wewe hauna pesa, weka pesa. Sawa, nakaa pembeni. Wewe endelea mpendwa, utapata hizo pesa, lakini hazikufikishi mbinguni. Na anayekupa anakuambia hivi, kama hamwamini Yesu Kristo, kama hamhubiri Yesu Kristo anayekuhubiria leo, ambaye anakuambia utubu dhambi zako leo mpendwa, achana na njia zako mbovu mbovu. Sasa wewe ni mtumishi wa Mungu, kuna makahaba wanakuja kanisani kwako, mashoga wanakuja kanisani kwako, unawapa pesa, wanakuambia baba, tukupenda kuwa hivi. Oh, sio wanawaita baba. Baba ni mmoja mpendwa. Hawa kidunia ni watumishi, ni watumishi, na ndio maana itakiwa watumikie ninyi, sio ninyi wawatumikie. Ndio neno la Mungu linatuambia mpendwa, watumishi, wewe una mtumishi ndani, wewe ni watumishi katika ufalme wa Mungu, na sisi ni wana katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, wale lazima watutumikie mpendwa, ndio itakiwa iwe hivyo. Sasa mnaanzaje kuwaita baba? Mwite Mungu Baba aliye mbinguni. Oh, namjua huyo Mungu kupitia Yesu Kristo. Sasa mpendwa, kipi kizuri mpendwa? Kipi unapenda upokee kutoka kwa huyo mtumishi wako? Uzima wa milele au hizo pesa anazo kupatia wewe? Wapendwa, mimi nawaambia siri katika siku ya leo kwamba Yesu hajasema katika Biblia nzima, hakuna inaposema kwamba kuwaleta watu kwa Yesu Kristo, watu kupokea wokovu ni kupata pesa. Mpendwa, mtu anakupaje pesa? Hakwambii kutubu dhambi zako. Wazinzi wamekuja kanisani kwako. Mashoga, wachawi wanakuja kupokea. Waigizaji wa kidunia wanaoigiza matendo ya kimachafu sana wanakuja kwa kuna wabariki. Eti ni kwa hizo sio baraka, ni laana. Mnapokea mapepo, mnisikilize, yani nisikilize pena, kubali usikubali, mimi mpendwa sijali. Kumbuka hapa siheshimu cheo cha mtu. Mimi hapa nilipo, kadiri Roho Mungu anavyoniongoza, sitaheshimu cheo cha mtu, sitaheshimu umemtumikia Mungu kwa miaka mingapi. Wewe ukienda kinyume na neno la Mungu, pendwa, ni jipu, lazima tuitumbue. Yes, ndo injili ya kweli mpendwa. Ukweli hauyumbishwi, yani hauonyeshi heshima kwa mtu. Ukishaonyesha heshima kwa mtu, wewe sio mtumishi wa Mungu. Na ndio maana unaona manabii na mitume wa zamani, wakina Stefano walipigwa mawe mpaka kufa, wakina Petro wanapigwa magerezani karibia kila siku, kwa sababu walikuwa hawaheshimu mtu vyao. Wale makuhani wa kidini, wale wanajiita wazee wa mbele mbele. Na ndio ilivyo siku hizi leo. Mnaona huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mtu mkubwa. Mkubwa kwa nani mpendwa? Wewe mkubwa wa nani? Mkubwa wa nani? Kwa Mungu hakuna cha mkubwa, sisi wote ni watoto. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia msipojinyenyekeza na kuwa kama vitoto vidogo, msipoongoka na kuwa kama vitoto vidogo, hauwezi kuona ufalme wa mbinguni. Na nyewe watu mnaojiita manabii na mitume hamtaki kusikia kwamba njia zenu hazimtukuzi Yesu Kristo. Oh, hamtangazi Yesu Kristo. Nyewe sio manabii wa kweli, mnahitaji kuokoka pia. Haya, na wafuasi wenu wote. Mnaona kama nyewe ni wakubwa, tuwaheshimu. Pendwa, msiponyenyekea mkasikia neno sauti ya Mungu inaongea na wewe, unaweza kunitazama ukasikia ukaona, maana wengi wenu si mnaona kwa macho ya mwili na nyama, mnaona kama mimi ndio naongea na wewe. Pendwa, mimi sikuwa na sababu yoyote ya kuja kuhubiria wewe, lakini ni Mungu yeye ameiona sababu hiyo na akanitumia mimi kama kifaa ili kwamba akufikie wewe. Na wengi wenu mtakuwa na dharau. Utakuwa na dharau.
Wengine usomi mwingi wa kithiolojia. Sasa mpendwa, nakwambia hivi, mgeukie Yesu Kristo, maana wengi wenu siku hizi mmekuwa Wakristo ambao ni mbuzi, Wakristo ambao ni mbwa, Wakristo ambao ni nguruwe, na ndio maana tunachafua jina Ukristo. Mpendwa, hakuna jina zuri, hakuna jina bora zaidi ya kuitwa Mkristo. Mkristo mpendwa sio Mpentekoste. Mkristo mpendwa sio Muislamu. Muislamu kuwa Mkristo haimaanishi kuwa Mpentekoste, sio kuwa Mkatoliki, sio kuwa Mlutherani, sio Msabato, sio Mubaptisti. Mpendwa, kuwa Mkristo inamaanisha wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo aliye na mbingu ya kukupeleka wewe. Kanisa lako Pentekoste, Islamu, Uislamu, Usabato, Ulutherani, Ubaptisti, mpendwa, huo hauna mbingu kwa ajili yako. Nakwambia mpendwa, sikia injili ya leo. Oh, injili, sauti ya mtu anayekuhubiria katika siku ya leo. Yes mpendwa, acha kukomaza moyo wako. Mungu anataka ubadilike. Mungu anataka wewe uishi maisha ya kumtukuza Yesu Kristo. Kumbuka mpendwa, ilimgharimu Yesu kuacha utukufu wake wa kimungu mbinguni, akaacha utukufu kabisa wa kimungu mbinguni, akabadilika akawa mwanadamu, akaja akapitia mapito hayo unayopitia mpendwa. Na ndio maana nakwambia hivi katika neno la leo mpendwa, jambo la kutisha maishani, jambo la kutisha sana maishani, sio hayo mambo unayoona yanakufikia kwenye maisha yako. Labda kwenye familia yenu umepoteza ndugu na jamaa wengi sana, unaona kama tayari imekwisha kuwa ni msiba, imekuwa ni janga. Ndio unaona kwamba ni jambo la kutisha na la kusikitisha sana katika maisha yako mpendwa. Umeona kama kabisa labda wewe ulikuwa ni tajiri, wewe labda mpendwa ulikuwa na mali nyingi, lakini sijui nini kimetokea. Labda kumetokea mafuriko, labda kumetokea mpendwa tetemeko la ardhi, oh, vimbunga katika nchi yako na katika eneo lenu, na vitu vyote ukapoteza mali na utajiri uliokuwa nao ukaharibiwa kabisa wote, na yote yameisha. Sasa wewe unaona kama hili ni jambo la kutisha na la kusikitisha, ni jambo la huzuni. Oh, ni jambo baya sana kwako mpendwa. Hapana mpendwa, hayo sio kitu, na ndio maana mimi nawahubiria siku ya leo kwamba muwekeze, wekeze, kuwekeza, tujifunze kuwekeza katika ufalme wa Mungu mpendwa. Hey, jifunze kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Watu wengi mko na akili nyingi na uelewa mwingi inapokuja katika kuwekeza. Ho, fanya biashara fulani, ho, kuwa mtu wa hivi, ho, kuwa mjasiriamali hivi na hivi, mnaweza kufanya hivi kafanikiwa hivi. Lakini inapokuja kwa upande wa Yesu kuwekeza katika ufalme wa Mungu, wengi wenu mko vipofu na mmekuwa walemavu sana, walemavu na vipofu mpendwa. Wengi wenu hamjui, hamuoni hapo, hamuoni. Mnaona kwamba kwa Mungu ni kupoteza muda. Yesu anakuambia nitumikie mpendwa, unasema Bwana mimi hapana, sina muda huo kwa Yesu, hapana, sitakula kwa Yesu. Kana kwamba uhai ulionao, pumzi unayoivuta kwamba inatoka kwenye biashara yako, kwenye kazi yako unayoifanya. Mnafanya kila kitu kumfurahisha bosi wako, mwajiri wako aliyekuajiri, yaani hautaki kumkwaza. Lakini kwa Yesu kwenyewe utafanya ma excuses. Mchungaji, Jumapili sitakuja, yaani kuna kamzigo nafuatilia mkoa fulani, kwa hiyo yani sitakuja, kwa hiyo mnisamehe. Mchungaji mpendwa hana shida, ameweka pale yeye auchunge kanisa. Na cha kusikitisha sana siku hizi wachungaji wengi wengi, asilimia kubwa sio wa kiroho. Hata unavyosema hivyo, yeye hajui kwamba tayari wewe umeshanaswa na shetani. Maana leo Jumapili umekuwa na kamzigo wako, siku nyingine ya maombi utakuwa umeenda huko dukani mwako, au sijui uko wapi unapofanyia biashara yako, kazini kwako. Oh, itakuwa inakuja hivyo hivyo mpaka utapotea mazima, haupo. Ndio mpendwa, lakini yeye atajali nini? Akiona tuma kile kisadaka na kikumi, yeye atafurahi, atasema ah, fulani yani hatari. Hajui hata kama umeshabadilisha biashara zako umehomba zote, umefilisika mpendwa, ukaanza umaraya, ukaanza kujiuza mitaani, lakini kwa kuna ndio kutuma kasadaka, anajua wewe ni mtumishi, anajua wewe ndo mwenye imani kwa sababu umekuwa mwaminifu. Pendwa, sio hayo, sio hayo. Maana tuna Wakristo wengi wanaendelea kuishi maisha ya kutenda dhambi, wamo makanisani, wao washerati, uzinzi, uchawi, usengenyaji, Ugomvi, mifarakano ndani ya makanisa, vyeo baada ya vyeo. Mashemasi mwingine anakuambia mwinjilisti, mimi ni bora. Labda kanisani kwako kuna wainjilisti, oh, kuna manabii. Mwingine anaanza kujiona, yani mimi ndo bora zaidi ya fulani na fulani na fulani. Mawazo ya kibinadamu, akili naenda theolojia sana mpendwa. Unajionaje bora kuliko fulani? Mpendwa, Roho wa Mungu hana viwango na vipimo vya kwako wewe, vya kwako wewe, Roho wa Mungu. Sasa wengi wenu mpendwa, mambo mengi yanafikia katika maisha yenu, mambo ya kutisha, mambo ya kuhuzunisha. Kwa mfano tuchukulie Ayubu. Ayubu mpendwa, alipatwa na mambo mengi ya kutisha, ya kusikitisha sana. Alikuwa na utajiri mwingi, akapoteza wote, akaugua mpendwa, mwili unaoza, mpaka mpendwa akapoteza watoto zake wote, tajiri wote ukaenda mpendwa, kabaki na mke wake ambaye angemfariji, na yeye akaanza kumsimanga, akamwambia wewe, kwa nini usimtukane Mungu huyo na ukaenda? Mpendwa, sasa mimi nataka nikwambie, hata ukifikia kipimo kama kile cha Ayubu kwenye maisha yako mpendwa, usije ukaona kwamba hilo ni jambo la kutisha sana kwenye maisha. Usije ukaona kwamba ndio jambo la kuhuzunisha sana katika maisha. Usije ukaona kwamba ndio jambo baya sana katika maisha yako. Hapana mpendwa, hapana, hiyo sio kitu. Jambo la kusikitisha sana mpendwa, wewe kwako wewe, ambalo mimi naona mnatenda wengi ni kuendelea kutenda dhambi, dhambi, dhambi kwa makusudi. Ndio jambo naliona. Sasa tusome neno la Mungu mpendwa, tusikie Mungu anasema nini. Na ninapokusomea neno hili mpendwa, acha kukomaza moyo na roho yako. Acha kuja na akili za kibinadamu kupokea maneno haya mimi ninayokuhubiria. Na wengi wenu mtaikosa mbingu kwa sababu mmekuja kisomi sana. Oh, mimi mpendwa nina bachelor degree kwenye mambo ya criminology. Nina bachelor degree mpendwa, katika theolojia. Na sasa hivi naelekea kufanya masters yangu na Mungu akisaidia nitaenda mpaka nipate PhD. Kwa amekaa kisomi sana na nakuta amekaa kisomi. Pendwa, Yesu alikuwa anatwanga miguu siku na mchana. Yuko Galilaya, yuko wapi? Yuko wapi? Yuko watumishi wetu kisomi wamekaa maofisini. Wanaanza kuchagua kondoo wadogo wadogo, wanawatuma, nendeni mkahubiri. Nenda wewe mwenyewe, nenda na kondoo. Mara ngapi uliona Yesu aliwatuma wanafunzi wake kwamba waende kuhubiri injili kabisa? Ilikuwa ni mara chache sana, kama umesoma neno la Mungu. Mara chache sana. Chache sana mpendwa. Sasa wewe unachofanya tu siku zote uko ofisini, tunaona vitambi, tumbo zinarefuka zinaenda huko. Tumbo zinapanda sababu ni makuku na sadaka na vikumi. Wachungaji, mchungaji umekusanya sadaka ngapi? Huyo ni askofu. Tuma zote, ukitoa tutakusimamisha kazi. Na wachungaji wameishi kwa hofu. Wachungaji nawaonea huruma ndugu zangu. Wapendwa, ninawaonea huruma. Wengi wao wanasema ni kutii mamlaka. Mamlaka, mamlaka mpendwa. Una wajane wangapi na yatima katika kanisa? Kwa nini vikumi vyote viende kwa mchungaji wako? Pendwa, wasaidie hao watu. Wape msaada. Sio kwamba hizo pesa ni za askofu, za jimboni. Hapana mpendwa. Wapendwa, nawaonea huzuni. Nawaonea huruma sana sana. Mnaishi kwa kutii maagizo ya mwanadamu, lakini neno la Mungu mnalifahamu. Mnalifahamu vizuri. Vizuri mpendwa. Na wengi wenu ndio mnafahamu mnafanya. Dhambi mpendwa, sio mpaka uende kufanya uasherati. Dhambi mpendwa, sio mpaka uwe mchawi tu. Dhambi mpendwa, kutenda dhambi sio mpaka mwe mnapigana ngumi na mke wako. Dhambi mpendwa, dhambi zinakuja kwa aina mbalimbali. Mtu ana msaada wa kimwili, anataka chakula, anahitaji la kimwili. Sijasema muende kuzini, maana wengi wenu mnasema sasa kama ninahitaji la kimwili wewe usinitimizie mpendwa, mimi nataka kuzini na wewe. Hiyo ni dhambi ya kifo. Kuzini, uzinzi, uasherati ni dhambi inayoleta umauti katika maisha yako wapendwa.
Na sisemi hivyo, ninasema katika hali ya kumsaidia ndugu yako, kamtoa katika hali ya kunyanyaswa na shetani. Unamwambia, oh, nakubariki katika jina la Yesu, nenda. Sadaka unakusanya na vikumi unapeleka kwa askofu. Wapendwa, upendo uko wapi? Watumishi wa Mungu wanaowalisha kondoo, lakini yeye ameshageuza kwamba mtumishi anakula ndani ya kondoo, anawala kondoo. Na kweli mnawala kondoo hao. Kondoo mnajua kuwala kondoo, kondoo mnawala kweli, mtawamaliza wengi wao, mpaka godoro wanazolalia wanauza na masahani, kwa sababu mnawaambia kauzeni vyote mlivyo navyo, Mungu yani mtowe. Lakini inakuwa ni kinyume. Neno la Mungu linatuambia, Yesu alimwambia yule tajiri akauze vyote alivyo navyo. Na wewe ni mchungaji mwenye tajiri, mwenye manyumba makubwa, wewe umenunua mashamba makubwa sana, una magari makubwa, mandege, kauze vyote ulivyo navyo ndio mfuate Yesu Kristo sawa sawa. Maana wengi wenu mnamtumikia Yesu Kristo ni kwa ufeki feki, kwa sababu na vitu ndio unaona kama na injili yako inakubalika. Sasa wapendwa, neno ambalo ninakuletea katika siku ya leo, kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza, inasema hivi: jambo la kutisha sana maishani ni hili hapa. Jambo la kutisha sana mpendwa ni hili hapa. Tusome katika waraka wa Waebrania, ni sura ile ya 10, tunaanza mstari wa 26. Inasema hivi: maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Hapa mpendwa, dhabihu yako iliyopo na iliyopo kwa kila yeyote ambaye hajampokea Yesu Kristo ni Yesu Kristo. Ndio iliyopo mpendwa, ndio iliyopo. Sasa anasema kwamba tukiendelea kutenda dhambi baada ya kuijua ile kweli, ndio neno la Mungu linatuambia. Wewe umeujua kweli mpendwa. Hii kweli sio ile ambayo imetokana na utafiti wa kisayansi ya wanasayansi, ya wasomi wa anga. Hii sio kweli ninayokuambia. Maana na uhuru ulionao mpendwa sio uhuru unaotokana na haki za kibinadamu tunazoambiwa kila siku. Watu wanakuwa mashoga, wanakuwa nini, wanasema ni haki za kibinadamu. Msipoti mataifa ya kimagharibi yanawatisha nchi za Kiafrika na mataifa mengine madogo madogo. Msiporuhusu ushoga katika mataifa yenu, misaada yetu tunaacha. Kama nyie mtu hamumwamini Mungu wapendwa, mnaweka imani yenu katika wanadamu wengine, ndio maana mmelaniwa mpendwa. Sasa kuijua hii kweli mpendwa, sio kweli ya kisayansi, hapana, kwamba wewe una meno 30 sijui na mbili sijui 30 na ngapi, kama wewe una miguu miwili na unaiona mpendwa, sio kweli hiyo. Ni kweli ya kwamba Yesu Kristo ni kweli, ni njia na uzima wa milele mpendwa, kwamba hakuna wokovu pasipokuwa Yesu Kristo, kwamba kuokolewa mpendwa lazima tumpokee Yesu Kristo, kwamba huwezi kumjua Mungu pasipo Yesu Kristo. Hii ndio kweli nakwambia mpendwa. Sasa umeshajua. Sasa akasema lakini kwamba kwa kuishi kumjua kuishi katika Yesu lazima uishi maisha matakatifu na uishi katika nuru, na wewe pia uwe nuru ya ulimwengu mpendwa, waangazie watu, ndugu na jamaa zako, marafiki zako, wote, ili kwamba waweze kuiona njia ya kweli na waweze kuona uzima wa milele. Wampokee Yesu Kristo. Sasa umejua, ukaendelea kutenda dhambi, anasema hakuna dhabihu tena kwa ajili yako wewe mpendwa. Maana na wengi wenu mnaendelea kufanya hivyo, mnaendelea kutenda dhambi, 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 dhambi kila uchao mpendwa. Unajijua mwenyewe, unajua naongea na wewe mpendwa, wewe unanisikiliza hapo ulipo. Unajua maisha yako, unajificha kwa siri, dhambi za sirini, mchungaji hazioni, watumishi wengine na Wakristo wengine hawazioni. Kwa hiyo uko salama. Sasa nakuuliza, je, umejificha kutoka kwenye uso wa Mungu? Yesu Kristo hakuoni wewe. Nakuuliza mpendwa, Yesu hakuoni wewe unapotenda dhambi hizo mpendwa. Yesu huyo huwezi kujificha mpendwa. Sasa wewe unatenda hivyo mpendwa, umeshajua. Anasema kwamba haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi zako. Dhambi zako unazotenda mpendwa, hakuna dhabihu nyingine, kwa sababu ulishajua. Na Wakristo wengi, ndio maana mimi naona waitaga mbwa na nguruwe, kwa sababu maisha yenu ya dhamani hamjayaacha, mnaendelea kuyatenda. Nyie mnakuwa mbuzi, Mnajidanganya kwamba nyie ni kondoo. Kondoo mbuzi wa aina gani hao? Wa aina gani mpendwa? Kondoo mbuzi, mbuzi. Yaani tunaona mkia tu ndo kondoo, kilichobaki chote mpendwa ni mbuzi, mbuzi. Sasa wewe inakuwaje mpendwa? Mkia wewe ni kondoo, vingine vyote ni mbuzi, mbuzi. Na ndio maana unajipaka jina, oh, mimi ni kondoo. Sio kondoo mpendwa, wewe ni mbuzi kwa asilimia zote, kwa asilimia zote. Maana huo mkia labda ni wakubandikiziwa tu. Sasa mpendwa, anasema kama wewe umeshaijua hii kweli na ukaendelea kutenda dhambi, anasema hakuna dhambi iliyo, hakuna dhabihu iliyopo. Hapa anasema hakuna dhabihu, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi zako mpendwa. Anasema isipokuwa ni nini sasa kama hakuna dhabihu? Anasemaje? Anasema tena, anasema bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha. Hukumu yenye kutisha mpendwa, ndio unaitazamia wewe. Sasa usipookoka siku ya leo, unaposikia neno hili unafikiri mimi na kuhukumu na sijui ni nani. Mpendwa, wengine wenu unasema mbuzi, unaanza kusema oh, kondoo ni wana wa Israeli. Hapana mpendwa, sio Waisraeli tu. Kondoo ni wale kondoo ambao wako chini ya mchungaji wa kweli, na mchungaji wa kweli ni Yesu Kristo. Yesu Kristo sio wa Waisraeli tu. Hapana, hapana mpendwa, hamwongozwi na Roho wa Mungu. Mnaposoma Biblia, nasoma kijisehemu, nasema hapa ndo tayari Waisraeli tu ndo kondoo, kondoo, kondoo ni Waisraeli. Hapana, sio neno la Mungu. Neno la Mungu hatuambii kwamba Waisraeli ndio kondoo wataambiwa waende kuume kwa Yesu. Hapana, ni kondoo wale ambao wamechungwa, wanajua kwamba mchungaji wao maisha yao yote amekuwa ni Yesu Kristo. Sasa wewe mchungaji wako wa kweli amekuwa ni mwanadamu anayekwambia utowe towe na utabarikiwa barikiwa, lakini kama ni Yesu anakwambia ishi maisha matakatifu, maisha matakatifu yasiyo ya dhambi, na uishi katika nuru ya ulimwengu huu ambayo ni Yesu Kristo. Sasa anasema wewe unayejua kweli, uliyejua kweli, unaendelea kuishi kama maisha ya dhambi, wewe uchawi, usengenyaji, uasherati, ugomvi, uzinzi, uchonganishi ndani ya kanisa. Unamjua fulani, anasema fulani na fulani. Wachungaji wengine natoa maneno ya mambo ya uzushi, ya uzushi. Unaanza kuropoka ropoka injili za kipepo, injili za kisomi, injili za hofu. Sasa mtu anakuja kukwambia mchungaji, kuna mtu naona mpango wa kubomoa kanisa. Mpendwa, unamwambia yule yule aliyekuletea taarifa hiyo. Muite na yule anayeleta taarifa, muite yule ambaye anasemwa, waje wote kwako. Uliza mbele pale, waombee watubu dhambi wote. Hakuna vya kuficha ficha. Na ndio maana wewe unayesema wewe Yesu amekuonyesha siri za watumishi wa shetani katika dunia hii, na hutaki kuwasema, unawafichia siri. Namfichia siri shetani. Yaani shetani yeye mwenyewe unahubiri kwamba watu wamkanyage shetani, wamweke chini ya miguu yao, wamkanyage. Wana mamlaka juu ya shetani. Oh, shetani ni adui wa Mungu, na kwa hiyo watu wasiwe wa shetani. Hayo ndio unasema kwamba unaona kama binadamu hawa ni wa thamani, ni wa thamani. Ni wa thamani kwamba au watunzie uovu wao wanaotenda wa kumtukuza shetani. Sasa unatuchanganya mpendwa, mtumishi wewe. Nasema Mungu hajakwambia ukaseme. Kweli, kweli ni Mungu aliyekwambia mfichie uovu shetani. Mungu ambaye Yesu Kristo yeye mwenyewe alikuja ili auharibu uovu wa shetani. Ndio mfichie, anakuambia sasa mfichie shetani huyu anayemtumia huyu mwanadamu, mfichie siri yake. Kweli mpendwa, kweli kabisa mpendwa, jichunguze wokovu ulio nao ndugu. Omba, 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 na mimi nakwambia. Unasema sasa kama nikisema akija kuokoka, akija kuokoka ndio atatoa ushuhuda, awaambie wengine, awaambie njia za shetani anazozitumia, alivyokuwa anatumia na shetani, na kipindi yeye anajifanya kuwa ni mchungaji wa kondoo. Atakuja kutoa ushuhuda mwenyewe na watu ndio watajua kumbe, na ndio watajua wao wanapima wachungaji wao na watumishi wao, wawapime kutumia neno. Hey, toboa siri hiyo itoke, hawa tu watumishi waumbuke, wawekwe hadharani, wajulikane, wajulikane mpendwa.
Sio anza kutuambia sasa. Wapendwa, wewe unayetenda dhambi, hapa amekwambia kilichobaki kwa ajili yako. Anasema neno la Mungu linaniambia hapa kwamba ni kuitazamia hukumu yenye kutisha, hukumu yenye kutisha. Na hapa kwa hii hukumu mchungaji wako hawezi kukusaidia. Hata na mimi kama nimehubiri leo haujasikia neno hili ukakomaza moyo wako kama shetani alivyoasi akakomaza moyo wake kwamba atapambana na Mungu aliyeumba vyote, Mungu asiye na mwanzo wala mwisho, Mungu ambaye hajaumbwa bali aliyeumba vyote na akamuumba na shetani. Pendwa, haya maovu tunayoyaona Mungu hajayatengeneza. Maovu Mungu hajaumba. Wewe ulisoma wapi kama Mungu aliumba? Katika uumbaji wa Mungu aliumba maovu yote? Uliona wapi? Maovu haya yamekuja kwa sababu ya mwana wa uasi, naye ni shetani yule mfalme wa giza, yule mnamtumikia ninyi, mnaojidanganya kwamba mnamtumikia Mungu, kumbe mnamtumikia shetani yule kiongozi wenu wa giza, wa gizani huko. Sasa nakuhubiria habari njema katika siku ya leo mpendwa, kwamba mpokee Yesu Kristo. Oh, mwache awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpendwa, acha kuwa wa dini. Dini ni kifo. Uislamu ni kifo. Upentekoste ni kifo. Oh, Usabato ni kifo mpendwa. Baptisti ni kifo. Mpendwa, kuwa Ubuda katika Ubuda ni kifo mpendwa. Kuwa Mkatoliki ni kifo. Kuwa Mlutherani ni kifo. Mpendwa, dini lolote katika ulimwengu huu, ukiwa Freemason, watumishi wa shetani, ni kifo. Ukiwa Illuminati ni kifo mpendwa. Hayo yote ni maovu ya shetani. Na sasa kuna madini yanajiita makanisa ya shetani. Hayo yote ni kifo mpendwa, yote yote. Dini ya kweli, dini ya kweli ni kumwamini Yesu Kristo, ni kuwa mfuasi wa Yesu Kristo, na dini lako iwe ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio dini la kweli. Na mimi dini ninayokutangazia siku ya leo ni kuwa wa Yesu Kristo, na ndio maana unapoitwa Mkristo, sio Mpentekoste, sio Mroma, ni Katoliki. Sije kutuambia oh, dini letu Katoliki ndio ilianza miaka 2000 iliyopita, sijui kabla ya kuja kwa Yesu Kristo Roman Katoliki ilikuwemo, ilikuwepo ufalme empire ile ya Roman Empire ilikuwepo hata kabla ya Kristo. Kwa hiyo sisi tulikuwepo zamani sana. Kwa hiyo sisi hapana, wapendwa, dini ni kifo. Dini ni kifo. Tuwe wa Yesu Kristo, maana amesema wale ambao tulijua kweli na tukaendelea kuipuzia hii kweli, oh, tukaendelea kutenda dhambi, tukaendelea kutenda dhambi. Amesema hakuna dhabihu kwa iliyobaki kwa ajili ya dhambi zako hizo mpendwa, bali unaitazamia mpendwa, hukumu, hukumu, hukumu yenye kutisha mpendwa. Na hukumu hiyo ni nini mpendwa? Anasema hivi, neno la Mungu nasema hivi, hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Sasa ukisoma katika Kiingereza ndio itakwambia wale ambao ni maadui wa Mungu. Leo watenda dhambi wote ni maadui wa Mungu. Haijalishi uko kanisani mpendwa, unatuambia kwa kuwa tunamuona shetani nje, ndani una Mungu. Hapana, sio kweli mpendwa. Wewe unatangaza, unadhalilisha ufalme wa Mungu mpendwa. Lazima mpendwa, hivi ulishaona malaika anayevaa nguo zako unazivaa hizo ni wapi? Malaika anakuja amevaa vizuri sana. Na mimi ndo nashangaa watu wengi. Yaani kila mtu ana njia ya kupokea wokovu. Kwa hiyo anavyovaa nini na nini tusihukumu. Hapana wapendwa, hata malaika tunapowaona, watu wanaotokewa na malaika waulize, malaika wanakuja wamevaaje? Ni mavazi hayo unayovaa wa kishetani. Makahaba wale wanaotumika katika ufalme wa Mungu wa shetani wanavaa vivyo hivyo unavyoonekana wewe mtu mwimbaji unajiita msanii wa nyimbo za Injili. Msanii wa nyimbo za Injili. Hapana mpendwa, sio msanii, mwimbaji au mhubiri wa nyimbo za kupitia nyimbo za Injili au kupitia nyimbo za Injili mpendwa, sio msanii, sio msanii. Achani kuchukua lugha za kidunia. Sasa malaika mpendwa, wanapooneka watu wanapoona nani au wanapopata maono ya mbinguni mpendwa, hawaoni watu wamevaa ukahaba wako huo. Hey, ndio maana mjue mpendwa, yani nasikia huzuni na hasira sana mpendwa, maana nyewe watu mmeanza theolojia zenu, mawazo ya kibinadamu, sio ya Roho wa Mungu. Na mimi Kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza, napinga mawazo ya kibinadamu. Maana kama sio hivyo wote tutaanza kuvaa kama tupepo pepo, tuambie hey, wewe inatokana na sehemu ulipo na mazingira ulipo. Mapendwa, Mungu ni mmoja. Yesu Kristo anayetuambia tuwe watakatifu, maana yeye aliyetuita ni mtakatifu. Pendwa, hajatuambia kuwa na mila fulani, watu wa jamii ile wawe hivyo, wengine wawe hivyo, na sisi wote tutakuwa wana wa Mungu. Hapana, lazima tuwe kitu kimoja. Yeah. Unaponiona hapa Amerika Kaskazini, unaponiona umuone Yesu Kristo, na ukimwona mtu mwingine ambaye anasema ni Mkristo akiwa Afrika, utambue, usianze kuuliza uliza, hivi huyu ameokoka? Maana wokovu wako kama ni ule watu wanaanza kutafuta na torch, yani wanamulika wokovu wako, yani hauonekani vizuri mpaka waanze kumulika. Sijui unataka wakufanyia operation ndio waone kama wewe umeokoka, wakute Ukristo wako ndani mpendwa. Eti yani upewe operation ndio waone wokovu wako ulio ndani, ndio natuambia. Yani na torch wanamulika zile torch za watu wanaofanya operation. Kumbuka wanapofanya operation wanavaa matochi. Daktari anakuwa amevaa torch maalum zinazomulika sasa kuangalia. Ndio nataka tutumie mpendwa kujua kama umeokoka. Toka hapo pepo baya, umemvaa shetani baada ya kumvaa Yesu Kristo. Umevaa matendo yako ya giza, matendo yako ya giza, maana ni umaraya huo. Sasa mpendwa, na anasema hapa neno la Mungu inasema watenda dhambi wote mnaoendelea kutenda dhambi ni wanampinga Mungu. Hapa ndio inasema, na amesema kuna moto utakao wala ninyi. Mtakao wala ninyi. Ndio neno la Mungu linatuambia. Kwa sababu mmejua neema, mmejua ukweli mpendwa, hamkadharau tu. Twende kusoma neno la Mungu hapa. Na moto huo mpendwa upo. Nabii wako, mtume wako wa uongo hao. Walimu wenu na wachungaji wenu feki wa mishahara. Hao ambao ni wachungaji wanaowachunga ninyi mkiwa mbuzi na mkiwa mbwa. Sijui wanawafugafugaje hapo. Yaani mbwa na mbuzi pamoja na nguruwe. Vyote wanachanganya mko pale. Hey! Makanisa yananuka. Hey! Makanisa yananuka mpendwa. Na ndio maana nikwambia siku ya leo hapa unisikilize vizuri. Naposema makanisa yananuka, sisemi usiende kanisani. Unapoenda pale lazima uangalie uko sehemu sahihi. Maana makanisa mengi siku za leo mpendwa sio ya kweli. Sio ya kweli. Na ndio maana unaona kwenye manabii zenu wa kidunia kabisa asilimia zote. Na mimi huwa nawaambia mtu anakuambia Mungu ni muweza, Mungu ndiye mlinzi wetu. Yaani tukiwa na Mungu hata warushe silaha ya nyuklia hapo ulipo haitalipuka, haitafanya lolote. Sasa yeye anakuambia, anakuhubiria tena, anakuja anakuambia Mungu ametupa akili, lazima sisi tutumie hizi akili, tujiongeze, tutafute walinzi. Na anasimama madhabahuni, anafundisha, anahubiri, na unaona kuna mabodyguard wamesimama. Hawacheki askari, na ni mtumishi yule, mtumishi wa Mungu. Anaenda mabodyguard wametembea hivi, yani gari yake wanatembea kama watumwa fulani fulani, zama za ukoloni zile. Na huyo ndo anakuja nakwambia Mungu, hakuna lolote lishindikana kwa Mungu. Yesu Kristo anatulinda. Oh, kwa damu ya Yesu Kristo tumelindwa. Oh, tunaweka mipaka yetu na uovu wa shetani. Tunaweka damu ya Yesu Kristo iwe mipaka kati ya sisi na yale shetani, yale yote shetani anayotumia na taksi za maovu shetani na uvamizi wote wa maovu shetani, kwamba damu ya Yesu Kristo inatulinda. Kwa hiyo hata iwe nini mpendwa, hakuna lolote linaloweza kutudhuru. Sasa ni yule yule ana walinzi yenyewe, mnaniambia anahubiri injili ya kweli. Sawa, kaeni huko, acheni kutubu dhambi zenu na kumpokea Yesu Kristo na kuishi ndani ya Yesu Kristo. Na nikuibia siri mpendwa, kuishi ndani ya Yesu Kristo sio kwamba wewe ni wa dini fulani, kwamba wewe unaingia kanisani pendwa, na shetani anaingia kanisani. Na makanisa ya leo mengi, mapepo majini yanaingia katika kanisa. Yanakuja ndani ya kanisa, yamevaa hata vizuri zaidi Yanaonekana hata zaidi ya wewe unajipamba kama maraya, na wewe ni mwimbaji, na wewe ni muumini, wewe ni kiongozi wa akina mama, wewe ni mubaba, wewe ni mukaka. Unataka kupata attention ya watu. Majini yanaingia kwenye kanisa lenu, yamevaa vizuri hata zaidi ya wewe, na huenda hata yameshapata vyeo ndani ya makanisa yenu, hamjui. Maana kuna wanadamu ambao tayari walishajitoa maisha yao kwa shetani. Hawa wanazaa na majini ya kuzimuni huko, na yale yanakuja na sura za kibinadamu, yamevaa viatu na kwato zao za ng'ombe, hamuoni miguu, yanaingia ndani ya kanisa. Sasa mpendwa, na nabii wako anaweza kuwa ni jini na haujui, amevaa viatu. Nabii yako na mtume wako wa uongo. Mimi sisemi nabii wote, walio wa Mungu, Mungu anawafahamu na mtawajua, mtawaona matendo yao yanaendana na neno la Mungu. Lakini wale ambao nawaongea, wapendwa, ambao wamevaa kwato za majini kwenye miguu yao, wameweka miguu yako kwenye viatu kuficha hizo kwato msizione, lakini wanawapa pesa nyingi, wanawapa nini? Wanawapa maji ya upako, vitambaa vya upako ambavyo tunaangalia hapa vipo kwenye neno la Mungu, lakini nyewe mmeona kwamba hao ni watumishi wa Mungu, mtapotea kweli. Tuendelee kusoma neno la Mungu mpendwa, tuone neno la Mungu linatuambia nini. Anasema hivi, mstari wa 28, mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje? Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kuifanyia jeuri roho na kumfanyia jeuri roho wa neema. Anakuuliza, na wengi wenu ndio mnafanyaga hivyo mpendwa. Neno la Mungu linatuambia kwamba unamkanyaga mwana wa Mungu badala ya kumkanyaga shetani, wewe unamkanyaga mwana wa Mungu. Wakristo wengi mnamkanyaga Yesu Kristo badala ya kumkanyaga shetani. Kwa hao unasema sasa mimi namkanyaga shetani. Ukitenda wewe ni adui wa Mungu. Unapotenda dhambi umeshajua kweli. Mpendwa, na ndio maana hii iko serious sana. Hii iko serious zaidi ya vitu vyote. Bora usingejua, bora neno la Mungu litatuambia, bora usingeijua hii njia ya kweli, usingeujua kweli huu mpendwa, maana ni serious sana kwamba yani ukishamjua Yesu Kristo halafu kaendelea kutenda dhambi, kumaanisha kwamba unamweka chini ya miguu yako, unaanza kukanyaga, unamkanyaga, unakanyaga. Na hapa akasema na unapojua kweli unaendelea kutenda dhambi, unafanya nini tena pia mpendwa? Ile damu ya agano nayo unafanyaje? Anasema kwamba ni unaihesabu damu ya agano ambayo ilikutakasa wewe kuwa ni kitu cha ovyo. Unaona shida ilipo? Yaani wewe unamkanyaga Yesu Kristo na damu ile ya agano. Kumbuka sio zile damu walizokuwa wanachinja za wanyama wasio na doa lolote na alama. Waisraeli, wana wa Israeli walikuwa wanafanya kipindi kile, kipindi cha Musa. Maana inatuambia kipindi cha Musa kile kwenye sheria zake, sheria zile za Musa, ikidhihirika kwa mashahidi wawili kwamba wewe hujaitii sheria, kwamba ulikuwa unauliwa, yani ni kifo bila huruma, hakuna huruma. Sasa nakuuliza wewe, je, kwa wewe ni adhabu gani unastahiki wewe mpendwa ambaye umejua kweli kwamba Yesu alikufia msalabani, alikununua kwa gharama kubwa, akakutakasa kwa damu yake, na unaendelea kuifanyia jeuri Roho Mtakatifu mpendwa. Sasa unastahiki adhabu gani wewe? Ni adhabu kali sana mpendwa, na hii ndo hatari ambayo nimekuambia mpendwa. Hatari sio hayo mateso na mapito unayoyaona kwenye maisha yako, sio kupoteza mke wako, sio kwamba mume wako amekufa ndoa imekuwa ni kitu cha kutisha sana. Hapana mpendwa, mume wako akifa akiwa ndani ya Yesu Kristo, kweli ni huzuni, sikatai, sisi ni wanadamu, tuwe katika hali ya nyama hii, lakini kwa upande mwingine lazima ufurahi kwamba siku moja tutaonana mbinguni, ambapo tutakuwa marafiki tu, maana mbinguni hakuna kuoa. Hey, wengi wenu mnakimbia, nataka nioe wanawake wengi. Mpendwa, hao mbinguni hawapati. Hata yule wa kwako mtaonana wote, mtakuwa ni wana wa Mungu tu, hakuna vya mke na mume, hapana. Watoto, watoto. Hivi ushaona mtoto wako wa siku moja naoa? Na wewe mbele za Mungu tukifika mbinguni tutakuwa watoto wa vile.
Mpendwa, ni watoto. Kwa hiyo sahau stori za kuoa hizi. Hasa mpendwa, anasema hivi, anakwambia wewe hapa ulipo unaendelea kumkanyaga Yesu Kristo, yaani baada ya kumkanyaga shetani, shetani nabii wako wa uongo, shetani mtume wako wa uongo, shetani mchungaji wako wa feki wa uongo wa mshahara, wachungaji wenu wa mishahara, shetani aliye katika watu wainjilisti wenu wa uongo wa majigambo na majivuno, shetani aliye katika watumishi feki wengi tunaoona katika siku hizi za leo, wanataka mali, kujichumia mali na utajiri, badala ya kukanyaga huyo shetani. Anasema mnamkanyaga Yesu Kristo, Yesu Kristo yule aliyekufia msalabani. Na halafu cha kusikitisha, agano la damu ya mwana kondoo, la damu iliyokutakasa wewe, wewe unaona ni kitu cha ovyo, na wengi wenu mnaona kama ni kitu cha ovyo, kama huyo nabii wenu anayewapa pesa na wapeleka mbinguni. Pendwa, usipookoka, mimi nakwambia, usipoacha njia zako mbaya, nabii wako anaweza kukupa pesa mamilioni na mabilioni, lakini huo mpendwa ni utajiri wa duniani. Na nakwambia hivi kwa siri hii kubwa ambayo naendelea kukuambia wewe kwamba mwili wako huu ni vumbi, unarudi mavumbini. Sasa hizo pesa anaweza kupa nabii wako akwambie kutubu dhambi, zitakufikisha wapi? Kwa nani? Kwa ufalme gani? Huyo nabii wako hana ufalme. Na mimi nakuhubiria leo, ninatumiwa tu, Yesu Kristo ananitumia kama kifaa, chombo. Unajua pendwa, na ndio maana angalia mfano tu wa rahisi rahisi. Una gari, gari unaiendesha, unaenda wapi, unaenda wapi? Unapoingia chumbani kwako, unapolala kitandani, ulishawahi kulala na gari yako ukaiweka kitandani? Kwa hiyo haiwezekani, na kile ni chombo tu, chombo tu. Na mimi huu ni mwili Yesu ameweka hapa, tumie, atumie, atumie. Na ndio maana nawaambia wapendwa, tumikeni zaidi, tumikeni zaidi katika Yesu Kristo. Wewe hauhitaji kibali cha kwenda theolojia kwamba ndio ufanye uanze utumishi mpendwa. Hapana. Mimi naendelea kusema kwamba Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Bado neema ipo kubwa tu kwa watu wote na mataifa yote, kwamba kupitia mitandao hii, social media, kila mtu anaweza kwenda kuhubiri Injili kadri Roho wa Mungu anavyokuongoza, sio kwa mawazo yako, sio kwenda kujipatia kipato. Wewe ndio unaweza kusema, oh, support, Mungu amesema nijenge madhabahu kwa ajili ya kazi zake. Kwa hiyo mpendo, wewe ukibariki kazi yangu, Mungu atakubariki. Unasemaje? Unasemaje wewe? Madhabahu. Ukumbuke kwamba wewe kanisa la kwanza ni wewe mpendwa unanisikiliza hapo. Sasa acha kuendelea kutenda dhambi, itakase hiyo kanisa, hilo kanisa litaka. Ndio maana Yesu anaposema yeye ni bwana harusi na sisi ni mabibi harusi. Kanisa sio hivi vijengo, hilo ni jengo la matofali, litakuwaje ni bibi harusi eh? Yesu atalipokeaje katika ufalme wa mbinguni? Hapana, ni wewe. Haya yote hayaendi, na sio ni mwili wako hilo, maana hilo ni vumbi na lenyewe. Kuna kile Yesu aliweka ndani yako, na ndio huyu Roho anamtumia Mungu ndani yangu ili kwamba nikuhubirie wewe pendwa. Sihubiri kwa kimwili mwili kusema mawazo yangu haya, hapana, na kutangazia Yesu Kristo, wewe wa Yesu Kristo. Wache kuishi maisha ya dhambi mpendwa. Oh, uishi maisha ya kumtukuza, na kumwinua Yesu Kristo katika hali zote mpendwa. Nakwambia kwamba mapito wewe, jambo la kutisha sana katika maisha yako, jambo la kusikitisha sana. Oh, sio hivyo vifo vinavyotokea katika familia yenu, maana sisi tuko hapa tu kwa muda, sisi sote ni wasafiri, tunapita mpendwa. Ndio maana hata tuteswe kwa namna gani, oh, tufanyiwe maovu gani, tupitie magumu ya namna gani, oh, ndugu zetu wafe, jamaa zetu poteze, watoto wetu wafe mpendwa, kama vile Ayubu alivyo, watoto wake walikufa mpendwa, na mali zake zikaisha, na sisi hayo yote tukiyapitia mpendwa, bado hilo sio jambo la kutisha, lakini jambo la kutisha ni moja tu mpendwa, na tuendelee kusoma neno la Mungu tusikie linasemaje. Anasema hivi mpendwa, oh, anasema hivi hapa mstari wa 30 anasema, maana twamjua yeye aliyesema, kubatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo mpendwa, jambo la kutisha si hayo mama mateso unayoyaona, jambo la kusikitisha mpendwa, jambo baya ambalo linaweza kupata wewe, jambo la kuhuzunisha mpendwa, ambalo linaweza kufikia wewe, sio hayo ya kidunia unayoyaona mapito hayo, sio ya kutisha mpendwa. Oh, ni process sisi tunayopitia katika kwenda mbinguni.
Kama vile Ayubu aliyopitia mateso yale, kama vile mitume wa zamani, kama vile akina Shadrach, Meshach na Abednego mpendwa, walipotupwa katika tanuru la moto. Oh, wengi walipotupwa akina Daniel katika nani ya simba mpendwa. Hayo yote mpendwa, ukipitia bado ni madogo sana, maana wanaua hiki kimwili ambacho ni cha ulimwengu, ni vumbi, na ndio maana hiki lazima kibaki hapa. Lakini la kusikitisha sana, la kutisha ambalo ni baya inaweza kupata wewe katika maisha mpendwa, ni kuangukia katika kuangukia mpendwa, au kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Mungu aliye hai inatisha mpendwa. Na hiyo inatokeaje? Wewe kuendelea kuishi maisha ya dhambi, wewe kuendelea kukataa wokovu, wewe kuendelea kukataa kuishi maisha ya wokovu. Oh, sasa mpendwa, ni jambo la kusikitisha. Yaani wewe ulishapokea wokovu mpendwa, unaona inakulenga sana wewe ambaye umeshampokea Yesu Kristo, maana inaongea na wewe kwamba ulishapokea wokovu, ulishamjua Yesu Kristo. Sasa nakuhubiria na wewe, sio kwamba nawahubiria wale ambao hawajaokoka. Wale mpendwa wana injili zao, tunaambia watubu dhambi, ampokee Yesu Kristo. Sasa wewe ulishampokea Yesu Kristo, ulishamjua mpendwa, ulishajua njia ya, ulishajua hii mpendwa, njia ya kweli, njia ya kweli. Oh, na ndio neno la Mungu linatuambia hapa, uliopokea ujuzi wa ile kweli, ile kweli ulishajua mpendwa. Oh, kwamba Yesu Kristo ndio njia ya kweli na uzima wa milele mpendwa, ndio njia, kweli na uzima. Sasa wewe sasa ukaacha ukaendelea kutenda dhambi zako kama wengi wenu mnavyoishi ndani ya makanisa. Anasema hapa mpendwa, kipindi cha Musa walikuwa ambao wanatenda dhambi ambao hawatii torati mpendwa, ile ya Musa, zile sheria, walikuwa kwa nani? Kwa ushuhuda wa watu wawili au watatu, wale watu walikuwa wanawaua bila huruma yoyote mpendwa. Sasa nauliza, je, wewe uliyejua ile kweli mpendwa, halafu unaendelea kuishi maisha ya dhambi? Naongea na wewe mpendwa, unanitazama, unanisikiliza. Sasa ni wakati mzuri, ninakupa neema oh, kupitia jina la Yesu Kristo ninakuletea neema hii, ninakuletea injili ya kweli, oh, ninakuletea injili, oh, injili bora, injili mpendwa iliyo sahihi, kwamba utubu dhambi zako, achana na maisha yako ya zamani, achana na njia zako mbaya, umpokee Bwana wetu Yesu Kristo, umfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika siku ya leo. Umpokee Yesu Kristo, fungua moyo wako, fungua moyo wako katika siku ya leo. Acha mpendwa, acha mpendwa kuwa mfuasi wa manabii, kuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Oh, tubu dhambi zako mpendwa, acha mpendwa njia zako mbaya. Yesu anakujua, Yesu anatambua hayo mpendwa unayoyatenda, anatambua wewe maovu unayoyatenda mpendwa. Kwa hiyo hauwezi kujificha, anaona huo uovu unaotenda hata makanisani mpendwa. Sasa kuwa wa Yesu, zaliwa tena kwa mara ya pili, uwe shujaa, uwe komando wa Yesu, uwe mwana wa Mungu, uwe yule ambaye anamtukuza Yesu Kristo kila siku na kila uchao mpendwa. Sasa ndugu, ni siku ya leo, sio kesho. Kesho yako mpendwa haijulikani, hakuna naye kuweza kuhakikishia mpendwa kwamba mimi na wewe kesho yetu ipo, na isipokuwa ni Yesu Kristo. Na sasa tukiwa ndani yake mpendwa, tunaamini kwamba kesho tutaiona, lakini kama sasa wewe unaenda kuishi maisha ya dhambi mpendwa, kesho yako hakuna anayeweza kuhakikishia kwamba ipo. Sasa mpendwa, kama dakika chache zijazo hauna uhakika kama utakuwa hai, nini kila kufanya usimpokee Yesu Kristo ili kwamba uache njia zako mbaya katika siku ya leo? Neema ni leo mpendwa. Oh, neema hii ni leo. Inasema kwamba unatenda dhambi na hutaki kuziacha mpendwa, na kipindi umeshajua hii kweli mpendwa, anasema hakuna dhabihu iliyobakia kwa ajili yako. Kilichobaki mpendwa, oh, anasema ni ile hukumu ambayo inatisha na ni moto, moto mkali sana uwarao wale ambao ni maadui wa Mungu. Watenda dhambi wote ni maadui wa Mungu. Sasa we mpendwa, acha usiwe adui wa Mungu, kuwa adui wa Mungu, oh, kwa kumpokea Yesu Kristo mwana wake wa pekee aliyemtuma, oh, akatufia msalabani. Baada ya kumkanyaga Yesu, mkanyaga shetani. Baada ya mpendwa ya kuona kwamba oh, damu ya agano ile, oh, ya mwana kondoo ambayo ilikutakasa kwamba ni kitu cha ovyo, ione kwamba ni ya thamani kuliko utajiri wako na mali zako na vitu vyote ulivyo navyo. Na pia baada ya kumfanyia jeuri Roho wa Mungu, mpendwa, nyenyekea, acha Roho wa Mungu sasa aanze kukutumia na akutumie kama nami anavyonitumia mpendwa, katika siku ya leo kuifanya kazi ya Mungu, na tuwekeze pamoja katika kujenga ufalme wa Mungu. Mpendwa, nashukuru sana kuona wewe umeweza kufanya hatua hiyo kumpokea Yesu Kristo, na ninakubariki katika jina la Yesu Kristo, uishi maisha ya ushindi na uende kuona mkono wa Mungu katika utumishi wako na msimamo wako wa Yesu Kristo. Barikiwe katika jina la Yesu Kristo, amina.